Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Marioo, The Real Paula, lakini vile vile binti yao, mtoto wao kipenzi kabisa, mtoto ambaye ameenda kumheshimisha Marioo na kuanza kuitwa baba, mtoto ambaye amemheshimisha Paula na kwenda kuitwa mama. Siku ya jana ni siku ambayo alikuwa akisherehekea 40 toka ameingia katika ulimwengu huu. Mtoto yule ambaye kwenye mitandao ya kijamii anatumia Princess Amara, ndio jina ambalo amepewa na wazazi wake wawili. Hawa wamekubaliana wakakaa, tumuite nani? Basi tumpitishe kwa jina la Amara. Alikuwa akisherehekea 40 yake siku ya jana. So kutoka ukurasa wa Instagram na kwake Marioo ambaye ni baba wa mtoto ameweza kuposti picha tofauti tofauti, picha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni Paula, lakini picha akiwa amebeba mtoto wake, picha zingine akiwa ni Kajala Masanja na wadau tofauti tofauti ambao walikuwepo kwenye 40 ya yule mtoto. Ni jambo kweli kweli la kushukuru Mungu. Unajua bana, ni kusema kwamba wameupiga mwingi, wameupiga mwingi kweli kweli, kutoka kuwa single boy mpaka kwenda kuitwa baba, si jambo jepesi kwa kweli. Hongera sana kwako Marioo, hongera pia kwako The Real Paula Kajala. Kutoka sasa Instagram kwake Marioo ameweza kuposti hizo picha na akaja akasema kwamba Alhamdulillah, it was Princess Amara 40 days. Nakupenda sana Mama Amara, The Real Paula Kajala, nakupenda sana. Upendo bado uko pale pale, licha ya kuwa kuna watu wanasema kwamba Paula baada ya kujifungua Marioo anaweza kapunguza upendo. Lakini ogopa sana mwanamke ambaye amekuheshimisha. Ulikuwa ni single boy, ulikuwa unaitwa tu mtu wa kawaida, ulikuwa unaitwa Marioo, asipenda kuitwa Baba Amara. Kwa lazima kidogo ujivunie, ujisikie kwamba mwanamke ameniheshimisha. So ataendelea kumpenda tu mimi nadhani, na sio kwamba eti atakuja kumwacha kwa sababu eti kashajifungua, alichokuwa anakitaka kashakipata. Hapana, hizo ni fikra tu za watu wachache sana, umeona. Kwa hiyo lakini yeye atampenda, ataendelea kumpenda hivyo hivyo. Wasikwamba hongera sana The Real Paula. Huyu hapa ni Fina asa kwamba hongera sana The Real Paula pamoja na Marioo. Wasema ila mtoto wa zinaa sio wa mwanaume, kwa hiyo hapo umepigwa na kitu kizito. Ila mtoto wa zinaa sio wa mwanaume, kwa hiyo hapo umepigwa na kitu kizito. Mambo ya dini haya jamani. Huyu anakuambia mtoto wa zinaa sio wa mwanaume, kwa hiyo hapo mwamba kapigwa na kitu kizito. Bado kusema hivyo bana, naona hapa comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa huyu ambaye amesema kwamba Marioo amepigwa na kitu kizito, mtoto wa zinaa sio wa mwanaume. Wanasema kwamba tulia Mwajuma, tulia. Wanasema kwamba acha basi Mungu mtu. Wanasema kwamba ila nyie wa proud sijui mnajikutaga nani. Wanasema ila wabongo kwa kuhukumu wenzenu mko vizuri sana. Hii nchi ni ngumu kwa kweli kuishi. Wanasema kwamba hebu na wewe Zainabu tupishe. Kitanda kizai haramu. Wa kwako wewe vipi? Hovyo kabisa. Wanasema kwamba njoo tayari na watoto watatu. Wanasema kwamba wajuaji wa dini sasa, ila kuwazini wanawake wa watu ndo mnaona ni fashion. Halafu mbele za watu mnajifanya mnajua sana dini. Yaani hebu punguzeni unafiki basi. Unapomkosoa mtu hakikisha wewe hauzini kwa mke wako. Yaani unajikuta wewe ni mwema wakati wewe mwenyewe hauonekani wema wako. Wasema sawa Muumba, tumekuelewa. Tena akae kwa kutulia kabisa. Wasema kwamba wewe mwenyewe umetoka kwenye zinaa, funga mdomo wako. Sasa mnakosaga vya kuongea basi mnaamua tu kulopoka, si ndio? Kwenu nyote ni watoto wa ndoa moja, au unaongea tu kwa sababu ni msanii Marioo unaamua tu kuanza kumuongelea ili ajisikie vibaya? Wasema Paula amekuwa mrembo kuliko hata mwanzo. Wasema kwamba wachawi msije kusema hamjamuona Mama Omari hamkawii. Wasema muda wa Omari kuchepuka umefika sasa. Kama unampenda Paula na Marioo, naomba mgonge like hapo tuende pamoja. Wasi kwamba nataka nipate mtoto wa kiume, haijalishi atakuwa ni mvulana au ni msichana, ila nataka msichana wangu wa kwanza awe mvulana haswa. Da, hesabu kumuelewa bado na D3. Kwa sababu anakuambia nataka nipate mtoto wa kiume, haijalishi atakuwa ni mvulana au msichana, ila nataka msichana wangu wa kwanza awe mvulana saswa. Wanasema kwamba haya, mlikuwa mnataka familia ya Omari hiyo hapo sasa, maana mlimkaa kaka watu kooni kweli kweli. Sasa amemwonyesha sasa mama yake mzazi, mnasemaje? Kwa mfano nasema kaka, mimi nataka kuwa kama wewe, nimechoka kujificha ficha. Nasema make sure unamuoa, sio kumpenda tu huko Insta, maana mmeendana, achana na kile kiredibu. Nasema da, mmejua kuniliza ndugu zangu, hongereni sana classmate. Nasema happy family, na wasema kwamba jamani, na hivi vitu tunaishia kuviona kwenye TV, ila mimi nakuletea tu mapulizio, usijali kakaangu Omari Ommy Dimpoz Marioo, eti Omari, unajua kuita Omari basi nakuwa nimechanganya. Sasa Marioo, Mungu akutunzie mwanao awe mwenye maadili mema, na Mungu akusaidie uweze kudumu na huyo mpenzi wako, msije kutengana jamani, wala msiumbishwe na maneno ya walimwengu wenye roho mbaya. God bless you, Mungu awe nanyi siku zote, mdumu na muwe wenye furaha kweli kweli. Sasa hongera sana kaka Marioo, umeweza na umeweza tena. Mwenyezi Mungu awape heri katika maisha yenu, muweze kuwa na furaha siku zote. Mimi nawapendeni sana kiukweli. Hakuna kitu nafurahia kama kuona mwenzangu yenye anaenjoy mapenzi na mpenzi wake anempenda kwa dhati. God bless you. Sasa kwamba hii style ya Jaiva, sasa kama du, kumbe mna mtoto. Nilikuwa sijui mwenzenu. New song on my bio. Wasema kwamba hongera sana brother, wasema God bless you. Mwenyezi Mungu akubariki kweli kweli. Nakupenda sana Marioo na mpenzi wako Paula. Wasema kwamba jamani, Omari aka Marioo nawapendeni sana. Mwenyezi Mungu awabariki muweze kufika mbali wewe na huyo mpenzi wako. Mwingine anasema kwamba hongera sana kaka, hongera wewe pamoja na mwanamke wako, nawapenda sana. Wasema yani huu mwaka mpaka tuseme. Anyway, nawapenda hii couple jamani, kama nimewaoneaga niwaonage, natamani niwaonage kila siku, yani nawapendeni kweli kweli. Basi kwamba usiniambie mtoto akafikisha 40 sasa hivi tu. Hongera sana lakini kwako Marioo na mpenzi wako. Bwana, hizo ni basi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel ipendwa Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi andikwa subscribe, baada ya na kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Tokeli ni sabiti wako wa kila siku, endelea kuenjoy.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.